Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa Mobetto kaweza kuwajibu mashabiki zake, timu yake, timu Hamisa Mobetto. Hamisa kaweza kuwajibu baada ya timu yake kuwa wamemsisitiza kwamba bwana asiache kitu hata kimoja kwenye interview ambayo kaifanya na Mange Kimambi. Asiache kuzungumza hata kitu kimoja kwenye interview ambayo kaifanya Mange Kimambi, kaifanya na Mange Kimambi. Manake azungumze kama hatazungumza tena. Sasa Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuona mashabiki zake wamemuomba afanye hivyo, kupitia peji ya Mtumbwa Majipu ameweza bwana Hamisa kucomment hapa baada ya hawa watu kuwa wamemwambia Hamisa, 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 tunakuita mara tatu, tunaomba ufunguke, kama hutofunguka tena kama kunyamaza ulishanyamazaga sana, inatosha. Leo ya mwage yote, hudumia nchi, alafu ukitoka hapo unazima data kimya. Mwisho wa siku hata ukikaa kimya wanakuchambaga tu. Naomba wakere rasmi. Sisi kama timu yako tunakushawishi mama na mama. Sasa Hamisa baada ya kuwa ameona timu yake timu Hamisa wameweza kumshawishi hivyo, amekuja hapa na kuwajibu na kumwambia kwamba sijafunguka tu yani, sijafunguka tu yani, kwamba sijafunguka tu yani hadi nimeria, wazungu wamebaki wananishangaa. Huyo ni Hamisa Mobetto anasema sijafunguka tu yani hadi nimeria, wazungu wamebaki wananishangaa, akaweka emoji ya kusikitika. Unaona bwana, so kwamba ameelezea vitu vingi kwa uchungu mpaka amelia. Anasema mpaka wazungu wamebaki wanamshangaa kwamba vipi tena huyu mama la mama. Huyu akaja akasema Hamisa bwana, kwa sababu kwamba nimeungana na wewe kulia, kwa sababu kwamba Hamisa anasema kwamba sie tunakupenda sana, kwa sababu kwamba anasemaje Hamisa wangu mwenyewe. Akaja akasema sie tunafurahi mama, kwa sababu kwamba ila mama D bwana, kwa sababu kwamba pole bae ndo dunia, kwa sababu kwamba yani hapo ndo unapokupendeaga role model wangu. Akaja akasema jamani, unanifanya niongeze siku mbele niione. Anasema kwamba mimi na timu Hamisa wenzangu tunaomboleza. Akaja akasema kwamba umelia mpaka kwikwi, kwa sababu kwamba hapana bwana, toa linalo kuumiza ili usiumie tena. Kusema kwamba utakuwa umeutua mzigo. Kwa sababu kwamba Hamisa mdogo wangu mrembo mrembo, kwa sababu kwamba mai wangu mpaka nimecheka. Akaja akasema pia kwamba mie nitakufuta machozi. Akaja akasema pia kwamba tena wachambe kabisa. Akaja akasema pia kwamba if it's real, anasema kwamba umeachana na Kevin Swax. Anasema nahisi nitalia sana. Kwanza naomba tu iwe sio kweli. Usiku I won't get sleeping. Nawaza tu how your haters they will be happy. Mungu Baba wa mbinguni, naomba umpe huyu binti furaha ya milele. Maandiko matakatifu yanasema ukishapitishwa kwenye tanuru mwisho unang'ara kama dhahabu. Naomba usiwape maadui zake cha kuongea Baba na kuomba. Huyu akaja akasema pia kwamba mzuri mwenyewe Hamisa. Kasa kwamba Hamisa jamani nakupendaga. Kasa kwamba ila Hamisa. Kasa kwamba I love you Hamisa. Kasa kwamba lai lai lai. Anasema kwamba unatushawishi tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba shoga naisubiri sana kwa hamu mpaka chakula kipiti. Akaja akasema sokupenda wana shida zao binafsi. Dada huna roho dada una roho safi sana. Kwa sababu kwamba hakuna neno jipya ambalo Hamisa Mobetto hajawahi sema tu. So kuwa na amani. Anasema kwamba na hili nalo litapita. Hamisa utapata mwanaume mwenye heri na mwenye shari. Kwamba atapata utapata mwanaume mwenye heri na hao wenye shari watakuepuka inshallah. Akaja akasema pia kwamba sisi mashabiki zako tuko nyuma yako Hamisa. Akaja akasema pia kwamba da pole se, nimehisi maumivu. Mwingine akaja akasema ina maana huyu dada kama sio kuzaa na Diamond Platnumz basi hana interview. Maana kila interview watu wanasubiri azungumze kuhusu mtoto Diamond.
na hana jambo analofanya mjini zaidi ya hivyo tu. Yaani identity yake ni kuzaa na Diamond mtoto akakataliwa. Anasema kwamba du, nipo tayari nitukanwe. Yakaja akasema pia kwamba nani ana huo muda wa kukutusi? Yakaja akasema si haba umepata muda wa si haba umepata muda wa kunijibu. Okay. Kwa sababu kwamba mbona huyu kama Mange Kimambi? Yakaja akasema sio Mange Kimambi, ni Zari. Yakaja akasema kiukweli nampenda Hamisa. Kwa sababu kwamba kwani kumetokea nini jamani? Yakaja akasema kwamba wacha we, kwa hiyo bibie kalipo afanye interview. Yakaja akasema pia kwamba wakitoa story ya Diamond Platnumz urafiki wake na Tanasha kwamba wakitoa story ya Diamond Platnumz urafiki wake na Tanasha hakuna jipya. Yakaja akasema hamna jipya, alafu wanatamani kwamba alafu unatamani afunguke kuhusu Dylan na Diamond Platnumz, alafu Diamond aje atupe majibu yake na yeye. Yakaja akasema wacha Diamond Platnumz ataenda interview akamalizie. Yakaja akasema pia kwamba kabisa yeye aanze, kaka yetu naye ataenda kufunguka. Anasema kwamba mchezo uishe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo ni Diamond Platnumz ndo atasemwa mpaka basi na urafiki wake na Tanasha Donna Oketch. Bila hiyo hana lolote la kuzungumza. Yakaja akasema kwamba yani we acha tu amseme ila akijaribu kumsumbua kaka yetu Simba la Masimba Dangote na yeye anaenda kufunguka. Anasema mchezo na kuwa maisha. Anasema kwamba maana si anashawishiwa aongee upuzi, sasa ngoja ajichanganye. Yakaja akasema mnaumia kama nyie ndo wake wa Simba, hebu jishikilieni kidogo jamani. Kasa kwamba hata ni zaidi ya wake, yule ni blood. Yani mtu akiatimba tu huko naye anaenda naye sambamba.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.